Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram amezidi kuandika jumbe mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine watu wanazihusisha na kutoka kwake kwa Harmonize. Unajua tena sasa hivi Kajala Masanja kila kitu ambacho anakuwa anakiandika watu wanakuwa wanaona kama anaona wivu kwa vitu ambavyo Harmonize anavifanya, anaumia yeye kuachwa na Harmonize na nini. Na kama sasa hivi Feza Kesi kule tunamuona anajiita Feza Konde, sio Feza Kesi tena, anajiita Feza Konde. Kitu ambacho kwa namna moja nyingine watu wanaona do, mbona kama Feza Kesi na yeye bwana ameshaamua kabisa kwamba wacha nijiweke hapa kwa Harmonize, kwa sababu mwamba watu wanasema kwamba akishapenda amependa. Harmonize akipenda anapenda kweli. Kama ni pesa anajua kuzitumia sana kwa wanawake, anatoa pesa kweli kweli mpaka mwanamke mwenyewe anasema yes, au jamani, mwanzo mwisho. Sasa Kajala Masanja ndo hivyo kwake huku kuna jumbe mbalimbali ambazo kaweza kuziandika. Zingine naisha kuletea, lakini zingine pia bado anaendelea kuandika. Kuna huu hapa ambao Kajala Masanja anasema kwamba anasema huyu mwanamke amezungukwa na damu ya Yesu Kristo. Anasema kwamba unaweza ukamcheka, unaweza ukamchukia, unaweza ukamdoubt vyovyote vile. Anasema lakini huwezi ukachukua zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu kazitunza kwa ajili yake. Kwamba huyu mwanamke amezungukwa na damu ya Yesu Kristo. Unaweza ukamcheka, unaweza ukamchukia, unaweza ukamdoubt vyovyote utakavyo, lakini huwezi ukachukua zile baraka zake ambazo Mwenyezi Mungu kazitunza kwa ajili yake. Huyu akaja akasema kwa lakini pia kuna ujumbe mwingine anasema, ujumbe mwingine pia anasema kwamba wale watu wasiokuwa na shukurani siku zote waga wana hold, waga wanakumbatia, waga wanang'ang'ania kitu kimoja ambacho hujawahi kuwafanyia, wanasahau kwamba wanaacha kuwa na shukurani kwa mamilioni ya vitu ambavyo umewafanyia wao, kwamba siku zote watu wasiokuwa na shukurani waga wanakumbatia, waga wanang'ang'ania, waga wanaweka akilini sana kitu kimoja tu ambacho hujawahi kuwafanyia au kitu kimoja tu ambacho labda umekosea. Wanaacha kukumbuka na kuwa na shukurani kwa vitu milioni ambavyo vitu maelfu ambavyo umeshawafanyia. Ndo ambavyo watu wasiokuwa na shukurani waga. Komenti za haja ni nyingi kweli kweli. Hapa ambapo huyu hapa anasema kwamba, huyu akaja akasema kwamba stress zinapunguza mwili zaidi ya gym. Imagine plus gym, you must lose more than 5 kilogram per week. Laugh out loudly. Kwamba bwana Kajala Masanja sasa hivi watu wanasema kwa namna moja nyingine amepungua bwana kidogo. Sio kama ambavyo alikuwa kwa Harmonize. Watu wanasema kwamba stress waga zinapunguza mwili kinyama zaidi hata ya gym. Yaani wewe ukitaka tu ndio maana watu wengine walikuwa wanasema kwamba kipindi Esma ameachana na Msizwa alikonda sana. Alikonda sana. So watu wakawa wanasema Msizwa ni fundi wa kukondesha. So kama unataka kuwa modo ndani ya wiki nenda kwa Msizwa au nenda ukolewe na Msizwa. Msizwa ni fundi wa kukondesha. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Kajala Masanja umekonda, stress za kuachwa nini? Huyu akaja pia akasema kwamba Kajala Masanja you are my you are what? You are my favorite vibe. I love you so much. Kwa sababu kwamba haisaidii, umeshafeli. Hata kama ukiandika jumbe tofauti tofauti haisaidii, kwa sababu umeshafeli. Mwingine pia akaja akasema kwamba anakaa na hela huyo kila mwanaume, kwamba anakaa na hela huyo kila mwanaume anamuibia siku mbili hajiwezi, ataenda kanisani kuomba apewe mume mwema. Ajitembeze uchi hadi ukome, ubogazi ndo unakusumbua.
Unapitwa kiakili hadi na watoto wadogo, unashindwa kufanya maendeleo, unakalia kudanga. Watu jamani, huko kwenye mitandao wana matusi, kila mmoja anaandika neno lake ambalo anajisikia kuliandika. Watu wanasema kwamba huwezi ukashindana na watu, na ukitaka kama wewe ni star utake kuishi maisha yako uhuru, basi hutakiwi kusikiliza watu. Hutakiwi kusikiliza watu wanasema nini, watu wanafanya nini. Wewe fuata tu maisha yako ndugu yangu. Ndio kitu ambacho pia mastaa wengi Diamond Platnumz pia alimfunza Zuchu, akamwambia kwamba ukitaka udumu sana kwenye game, safari yako ya muziki iwe kubwa, basi usisikilize sana na kufuatisha sana maneno ya watu mitandaoni. Kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kuna watu ambao watakudirect katika njia iliyo sahihi, lakini kuna watu ambao watakupoteza na utaenda chaka kabisa. Utatoka nje ya mstari. Kwa vyote vinawezekana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwanamke gani kila siku unaenda gym, hatujawahi kukuona na kipochi cha kwenda ofisini. Kwamba Kajala Masanja ni mwanamke gani ambaye kila siku yeye anaenda, yeye ni mtu wa gym, hawajawahi kumuona hata siku moja amebeba kipochi chake, yuko zake busy kuelekea ofisini. Kama akina Wolper, kina Hamisa Mobetto ana maduka. Kila siku lazima anaamka asubuhi wanapiga huko simu, oh, vipi ndugu zangu, leo vipi tunafungua duka saa ngapi, mbona hamjawahi kufika nini na nini, vitambaa vile leo tunauza mita ngapi, yule mteja wetu wa Morogoro vipi ameshapelekewa majora. Kwa hiyo yeye Kajala Masanja kila akiamka anawaza kwenda mazoezini. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.